Tukiachana na hayo mtazamaji, naelekea katika kaunti ya Busia. Katika kaunti ya Busia, wakazi wa kaunti ya Busia wameelezea kumbukumbu zao kuhusu kifo cha rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Mwanahabari wetu Robert Malala alichukua muda mwafaka na kutangamana na wao na kutuandalia ino taarifa.
Tawala Kenya, tawala.
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe, na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake unisamehe.
Aliyekuwa waziri wa leba na pia mbunge Nambale wa zamani Philip Masinde amemtaja hayati Moi kufuatia upendo wake wa dhati kwa wenyeji wa mkoa wa Magharibi, hali ambayo ilimpelekea kutoa mawaziri kadhaa kutoka eneo hili wakati wa utawala wake.
Hizi rambirambi ziende kwa familia yake, wakazi wa Nambale ambao nilirepresent miaka 30 iliyopita, na kwa wenzangu wote katika Kenya mzima. Mzee Moi alikuwa baba wetu wa taifa na alikuwa baba kweli. Kufuatana na mwito wake wa love, peace, love and unity, alifanya kazi yake ikiingia kwa huo msemo. Alifanya kazi kwa watu yake, alikuwa anapenda watu yake, alipenda all the areas, watu kutoka kwa regions zote 8 ambazo alikuwa anaangalia. Kuleta amani na umoja, alikuwa anaunganisha ma ministers wake wote na assistant ministers na wafanyikazi wa serikali, akatuhimiza chochote tunachofanya kama wafanyikazi wa serikali tufanyie wananchi wa Kenya. Hasa hii Western Province hakuna siku tulikuwa chini ya minister, full ministers watatu na deputy ministers wengine. Ni shangao saa hii Western Kenya ikiwa na population karibu labda ya kwanza au ya pili kwa Kenya mzima, haina hata minister mmoja.
Kulingana na askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nambale Robert Magina, anamkumbuka marehemu Moi kutokana na mchango wake mkubwa alipokuwa uongozini kama rais, kutokana na michango mikubwa aliyofanyia katika makanisa au kuhakikisha kwamba makanisa yanakuwa.
Walio wa Kristo tunasherekea maisha na kazi ya marehemu Rais Daniel Toroitich arap Moi. Ni enzi za Moi ambazo kila mtoto aliyezaliwa aliweza kushika maneno peace, love and unity. Ni hizo enzi ambazo tuliona viongozi wakipenda kwenda kanisani, na walipenda kwenda kanisani maana president alikuwa kiongozi wa kuingia kanisani. Jambo lingine ambalo tunakumbuka Moi katika kanisa ni kujenga makanisa, church buildings. Hata hili jumba ambalo tumekaa alikuja kuweka jiwe la msingi.
Aidha, Magina amemsifia kiongozi huyo kwa msimamo wake wa kujiepusha na masuala ya kisiasa kanisani alipopewa fursa ya kuzungumza na badala yake kuongea siasa nje ya kanisa.
Na kitu ambacho tulipenda Daniel Toroitich Moi akiingia kanisani, hakuwa anachukua jukwaa la kanisa kuwa mahali pa siasa. Kila wakati kiona Moi ameenda kanisani, ataomba na angoje atulie mpaka ibada iishe, ndio ataondoka nje na kusalamia wananchi na kuzungumza na wananchi. Tofauti sana na vile tunavyoona saa hizi, ambapo tunaona viongozi wanaingia ni kama wanakimbia, wanapitia tu hapo, wanaingia, ibada inasambaratika, ikianza kutulia wanaleta siasa, wakiondoka Ibada inasambaratika. Siku za Moi hukuwa unaona hizo.
David Ogea ni mwanaharakati wa kisiasa katika kaunti ya Busia, lakini anakumbuka rais mstaafu Daniel Arap Moi ambaye ni marehemu kwa sasa kutokana na utabiri wake ambao aliufanya kila mara na hii leo umeweza kutimia.
Nisema hata nikitoa section 2A najua ya kwamba vyama vitakuja vya kikabila, kila kabila itakuwa na chama chake. Hii tunaendelea kuiona. Moi alitutabiria akasema KANU itaongoza Kenya for 100 years. Tunaona bado inaendelea kuongoza, kwa sababu hawa wenye wanaongoza wote ni watoto wa Moi. Kitu tunaomba wamuige Moi, wasikize maoni ya watu, waache kusikia maoni wa viongozi, kwa sababu viongozi wengine hata hawarudingi nyumbani kuuliza wananchi wanataka nini, especially kama hii sasa ambayo inataka kupasua Wakenya ya BBI. Tunaomba watu waangalie na waangalie, wafike kwa uhuru Mheshimiwa Rais wetu, wamwambie ya kwamba hii kitu wananchi hawataki.
Wakati huo huo, baadhi ya wenyeji wa Busia wamekariri kuwa vitendo vya Rais Moi vitasalia kwenye kumbukumbu, ikiwemo upendo kwa watoto, kujali wajane na kuhubiri amani, upendo na umoja.
Nina kumbukumbu ya kwamba President Moi alikuwa kati ya viongozi ambao ni wazuri sana katika nchi ya Afrika. Yeye aliwajali sana wananchi na alitafuta umoja wa wananchi, alitafuta umoja wa makabila mbalimbali, na hatuwezi kumsahau kwa hilo. Kila wakati akienda alitafuta amani.
Alikuwa kipenzi cha watoto, alikuwa anapelekea watoto maziwa, watoto wakifurahi.
Mara kwa mara discipline yake alikuwa anatangaza mambo yake wakati wa lunch, mno ndio watu walikuwa wanafutwa kazi, lakini kazi president huyu alikuwa anajua kazi yake.
Rais Moi ameaga dunia hii leo akiwa na umri wa miaka 96 na aliongoza taifa hili kwa kipindi cha miaka 24 baada ya kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa rais wa kwanza wa nchi hii hayati Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1978.
Nilisema juu ya kutafuta kura, tafuteni kura kwa amani. Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sawa na alivyofanya Malala, tunaelekea katika kaunti ya Trans Nzoia, na kwenye kaunti ya Trans Nzoia mtazamo wa wakazi waliokuwa na fursa ya kutangamana na waandishi wa habari kuhusiana na kifo cha mzee Daniel Moi.